Ya mapumziko mafupi, lakini bado tuko na wewe Viwanjani ni mpaka saa 6 kamili za mchana, na nikwambie kama kawaida huwa tunakutana na wageni mbalimbali, lakini pia na wenyeji ambao tunakutana nao hapa. Kuna mambo mazuri yanapokuja, basi lazima tuwe na wenyeji ambao wanakuja kufahamisha wewe Mtanzania kile ambacho wamekuja nacho kwa siku ya leo. Madam Tina Koroso si mgeni kwako wewe mtazamaji wa Viwanjani. Tuko naye hapa na leo amekuja na surprise moja nzuri sana, hupaswi kuikosa. Lakini kwa sasa yeye ni meneja wa mahusiano na mawasiliano wa Azam Media Limited. Amekuja kuzungumzia kuhusiana na AzamMax, lakini kumbuka kuna matukio makubwa katika mwezi wa Septemba kuhusiana na yale ya Simba Day, lakini siku ya wananchi Coastal Union Festival kule jijini Tanga, lakini kuna Mbeya City Day. Yeye tuko naye hapa, tutakwenda kuzungumza naye na akwambie mazuri ambayo ulikuwa huyajui, lakini leo amekuletea hapa Viwanjani. Madam Tina, karibu sana.
Asante, nashukuru. Nimefurahi.
Karibu sana madam.
Naona kuna watu wanaanza na mbwembwe bwana, lakini nimefurahi kuwepo hapa.
Wana mbwembwe. Ndio.
Nimefurahi kuwa pamoja na nyinyi. Hongereni kwa kazi nzuri mnafanya.
Nashukuru sana.
Na nimekuja kuwa mmoja ya timu.
Ya timu.
Leo tumekuja tukujimwambafai pamoja, si ndio?
Okay.
Na ulikuwa ni miongoni mwa waanzilishi pia wa kipindi hiki cha Viwanjani.
Of course, of course.
Kwa hiyo lazima Watanzania wafahamu.
Aha.
Na ndio maana nikasema mwenyeji yupo amekuja hapa.
Okay.
Na suti hii ni mpya.
Ah, jamani Chidi.
Suti ya Azam Max.
Chidi, Chidi. Jamani Chidi, kweli.
Sijawahi kuiona.
Unajua nimekosea kitu kimoja.
Sijawahi kuiona before.
Ndio.
Nilipaswa kuja hapa na fimbo. Afu ikae upande huu. Make namjua.
Ndio.
Yaani akiropoka kama hivi, mimi na yeye tu
Tukutu huyo.
Aki madam, suti mpya.
mgongoni chwa.
Hii suti mpya sio mpya?
Sio mpya.
Lakini sijawahi kuiona.
Yaani sasa wewe unajua nguo zangu zote?
Eh?
Wewe unazijua zote au unakaga unazihesabu?
Kwani ulipaswa kuwa na fimbo upande wa kulia.
Kabisa.
Umependeza by the way.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana, tumekumiss.
Lakini nikwambie tu kabisa.
Mimi pia. Mimi pia.
Na ujio wako tumefurahi.
Thank you, nashukuru.
Cha kwanza, lakini naamini pia Watanzania pia wamefurahi na wanaamini kuna yale mazuri ambayo unayo, umekuja nayo leo.
Yes, mazuri kama kawaida ya Azam.
Yeah.
Always tunakuwaga na mambo mazuri ambayo yanapaswa kumnufaisha na kumfurahisha yule mtazamaji wetu.
Ndio.
Na tumeanza na gumzo za AzamMax inakuja moto kali usikose.
Azam Max.
Halafu tukadondosha kitu sokoni. Pap, kitu kikafika.
Ndio.
Watu wakaanza kukiangalia.
Kabisa.
Jamani Watanzania, AzamMax mnaionaje? Maana tumeleta experience ya kipekee kabisa, kwamba una uwezo wa kuangalia maudhui yote ya Azam popote pale ulipo.
Kabisa.
Uwe umesafiri nje ya nchi, upo kwenye gari, unapika, hutaki kukimbia sebleni na kurudi, wewe uko jikoni kwako, una tablet, una simu, yani popote pale wewe una uwezo wa kuyapata maudhui ya AzamTV live bila chenga, tena kwa picha angavu, tunaita HD.
Una nani tu. Angavu kabisa. HD, naam.
Unaona?
Yeah.
Na sio wewe tu, ina maana kwamba sasa hivi tume extend app yetu. Wewe kama mama au baba una akaunti yako hiyo ndani humo kwenye AzamMax, lakini pia unaweza ukafungua akaunti ya mtoto, akaunti, kwa sababu kila mtu ana mapenzi tofauti.
Ndio.
Mtoto atapenda katuni, baba atapenda kuangalia Azam Sports, mama atapenda kuangalia labda Azam 2, sinema zetu na kadhalika, mambo ya mapishi na kadhalika.
UTV kule news kule ya.
Baba anataka kuangalia news, unaona?
News, yes.
Kwa hiyo hivi vyote mnaweza mkafungua akaunti. Kuna akaunti ya baba. Kwa hiyo kama tunataka sasa tuangalie vitu ambavyo baba anaangalia, mnaingia kwenye akaunti ya baba na mnafanya setting kabisa, kwa sababu yenyewe ina capture vile vitu ambavyo vinaku interest, ina record kwenye akaunti yako.
Okay. I see.
So na unapoangalia kwa mfano maudhui yoyote yale, labda ukapata simu au ukapata dharura ukainuka ukaenda, utakaporudi inakupeleka pale pale ulipokuwa umesimama, pale pale ulipokuwa umesimama.
Unafanyaje pale? Unaendelea pale.
Unaona? Kwa hiyo tumejitahidi sana kuboresha AzamMax yetu, na lengo ni kwamba Mtanzania au mtu yoyote yule, kwa sababu hii ni global, mtu anaweza kaipata duniani kote, asikose yale mazuri ambayo tumeandaa ndani ya AzamTV.
Kabisa. Okay. Okay. Na sasa hivi nikwambie tu madamu, kwenye ukifungua AzamMax yenyewe tu kwanza ule muonekano pale, yale maandishi ile AzamMax.
Muonekano mpya ule.
Beautiful.
Alafu kuna
Yaani kwanza yanapendeza kuyatazama. Unaweza ukakaa pale ukastika hata dakika moja, dakika mbili unatazama yale maandishi yake.
sisi tunaotoka kwenye mazingira ya kikulungwa.
Nyinyi mnaongea Kiingereza sana, huwa mnatupa wakati mgumu.
Jamani, kuna muda wote nimeongea Kiingereza hapa.
Umeflow Kiswahili vizuri kabisa.
Sikize sasa sisi makazi yetu Mwananyamala, Vingunguti, Msasani, Yombo Duvya, Gongo la Mboto, Gomsi, umeona bana.
Sasa je? Gongo la Mboto ambako tunaishi sisi sasa je?
Sasa AzamMax, ukifungua ile AzamMax umezungumza hapa, kuna sehemu ambayo unaweza kwa wazazi na watoto.
Zile account eh?
AzamMax mpya mimi ninayo, inakupa ina picha ya kwanza afu na kama ina sehemu unaweka akaunti nyingine, si ndio? Sasa sio wote tunaweza kuelewa kwa haraka. Hebu tuelekeze hapo kwa utaratibu, mtu anawezaje kutofautisha akaunti A na akaunti B?
Okay. Yani tofauti inaweza kawa ni ndogo. Unaweza ukaandika baba, ukaandika mama, ukaandika mtoto au mkaweka majina.
Aha. Aha.
Unanielewa?
Aha.
So yani ukitaka kuweka tofauti pia kuna characters yani za katuni ambazo unaweza ukaweka. Yani kuna labda baba tuseme, labda baba anasema anapenda mpira, anaweza kaweka picha ya mpira pale.
Kutofautisha tu yani Ya mpira, yes.
Mama labda anapenda maua, anaweza kaweka picha ya maua pale. Mtoto labda ana katuni yake fulani pendwa anayoipenda, anaweza kaiweka pale.
Kama ulivyosema katuni yake.
Kwa hiyo mtu yote anayeingia pale anajua kwamba hii ni akaunti ya baba. Baba si ndo mtu wa mpira bwana. Lakini although mpira sasa hivi ni baba, mama na watoto.
Au unaleta na
Wote na watoto Hamna tofauti
Una tofauti, kila mmoja anapenda. Unaona? Kwa hiyo au unaweza kuweka jina, kwa sababu unaweza kuweka picha na ukaweka jina pale.
Na jina, yes.
Kama mimi ya kwangu nimeweka mimi Mama T, yani Mama Tina. Mimi ndio mama nyumbani, si ndio? Then watoto nao wakaandika, kila mmoja akaandika jina lake kwenye akaunti yake. So AzamMax, yes.
kwenye AzamMax ni kitu ambacho hakikuwepo awali.
Ambayo mwanzo ilikuwa haipo.
Hakikuwepo awali na haukuwa una uwezo wa kuweka akaunti zaidi ya moja, lakini sasa hivi ilivyoboreshwa wamewekwa kwamba mnaweza mkaweka akaunti zaidi ya moja.
Akikuwepo. Ya moja, yes. Okay.
Zamani hiyo AzamMax ya zamani walikuwa wanasema huwezi kutumia zaidi ya mtu mmoja.
Mmoja.
Mmoja, ndio.
Sasa kwenye maelezo haya inanionyesha kwamba mimi naweza nikaa zangu na AzamMax pale na mwangalia Osman Bey. Alafu hiki ana peruzi kuangalia katuni
Umeona umtaje hiki.
Katuni.
Kivuruge.
Anatazama katuni. Labda mama mtu naye anatazama kitu kingine. Inafanya kazi? Auoni kama
Hapana. Hapana. Kwa namna ambavyo sisi tumeitengeneza ni kwamba ina uwezo wa kutengeneza akaunti tofauti ambapo maudhui ikawa inabeba maudhui ya individual, yani mtu mmoja mmoja, kwamba fulani anapenda hiki.
ufafanuzi.
Kwa hiyo unapoangalia hicho kitu kwa mara kwa mara inakirekodi kwenye akaunti yako. Lakini kwenye upande wa kuangalia kwamba mnaweza, wewe uko chumbani unaangalia mpira, mama yuko jikoni anaangalia sinema zetu, mtoto yuko chumbani kwake anaangalia katuni.
Aangalie sinema zetu. Katuni.
Hiyo sasa inakuwa ni wote wanaweza wakaangalia. Kama wewe ndio umeanza kuangalia, wote wanaweza kuangalia kile ambacho wewe unakiangalia.
Okay.
Umenielewa?
Kwa akifungua atabidi atazame mimi
Anakuta unachokiangalia wewe sasa.
Unachokiangalia wewe Rashid.
Yes.
Kama unaangalia football watu wataangalia mpira.
Yes, wote wataangalia mpira.
Okay. Maanake inafunguka kwa mtu mwingine, hasa kwa wale ambao nimewalisti au yeyote.
Yes, yes. Unless umeweka password, lakini inafungua kwa mtu mwingine kwa sababu si ni nyumbani.
Kwa nikiweka password maanake hawataona.
Au hataweza kuona.
Kwa hata wakifungua haitafunguka.
Na uzuri wa Azam TV jamani, maudhui ya Azam TV ni ya familia.
Kabisa.
Hakuna chochote ambacho mtu anaweza kusema kwamba sitaki mwanangu aone. Kwa sababu Azam TV inahakikisha kwamba kila kinachoenda hewani ni kitu ambacho ni friendly kwa familia nzima.
Kwa familia, yeah. Na ndio nidhamu ambayo ipo kwa kweli, ni kitu cha kujipongeza sana kwa hilo.
Kubwa sana na tunajivunia. Yes. Yes.
Ni kuhusiana na AzamMax, bila shaka umepata mtiririko mzima kwa jinsi ambavyo uboreshwaji ambao wameboresha na imekuja katika kivingine HD kabisa, angavu na popote ulipo kwenye kiganja chako, simu yako unayo kwenye iPad, basi unafungua unaangalia kama ni NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania, lakini sinema zetu pia katuni ziko kule, UTV News unaangalia kule, safi kabisa. Madam Tina, mimi nafikiri tuwapongeze kwanza kwa hilo kubwa sana ambalo mmelifanya.
Mimi nimependa muonekano.
Muonekano mtamu sana ukifungua tu pale, yaani unatamani Kuangalia kabla hujaingia ndani kabisa. Una enjoy kwa kweli.
Yaani inabidi tuwapongeze viongozi wetu kwa
Kwa sisi
Viongozi
sababu wana vision kubwa na huu ni mwanzo tu. Ina maana kwamba tunakoelekea bado AzamMax itazidi kuboreshwa na kuongezewa vitu vingi zaidi.
vitu vingi zaidi ya
Kwa hiyo tuwaboreshe viongozi wetu kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya na kwa vision kubwa au ndoto kubwa walionayo kuendelea kuwaburudisha Watanzania na ulimwengu mzima, kwa sababu ukiangalia Afrika kwa sasa hivi, hapa tulipo sisi, nani ana app kama tulionayo ambayo anaweza akaangalia filamu, anaweza akakuta exclusive content ambazo zinapatikana Azam na zinapatikana ndani ya AzamMax peke yake.
ambayo walionayo. Ndio nafikiri hakuna Peke yake.
Alafu pia ni platform ya kuweza kufanya mauzo, yani marketing, masoko ya vitu mbalimbali, unaona eh?
Mbalimbali, yes.
Labda kuongezea pia kwamba unaweza ukaipataje app yetu ya AzamMax. Unaweza ukaenda Apple Store, unaweza ukaenda kwenye Android.
Sisi hao.
Yes, yote yule bwana Chidi.
Sisi hao ndo watumiaji wa Android.
Una download, si ndio?
Una download. Unapo download kama wewe una kisimbuzi cha Azam, ina maana ile card ambayo unaitumia nyumbani unaweza ukaiingiza automatically kwenye AzamMax yako.
Ukaingiza pale,
Kwa hiyo unapolipia nyumbani basi automatically ina update kwenye simu.
inafungwa kwenye simu yako
Lakini kama huna kisimbuzi cha Azam basi kuna options mbalimbali ambazo unaweza ukalipa.
ya kulipia pale
Unaweza ukalipa gold ya kwa mwezi 25,000, silver 23,000 na bronze unaweza ukalipa 16,000, lakini pia kuna zile package za wiki.
za wiki ya.
Kwa hiyo unapoingia pale wewe unalipa, una enjoy mwezi mzima.
Na kweli hii umewasaidia wengi, kwa sababu kuna wengine anakuambia nimelipa elfu kama ulivyosema hiyo bronze, lakini kuna vingine ambavyo vinapatikana kwenye ile package ya 28,000,
Hebu rudia kwenye price. Jana kuna mtu kaniuliza swali 18,000.
Price ziko 19,000, 16,000,
19,000, 16.
Ni 16,000. Ambayo ni nini hiyo?
16,000 ambayo hii ni bronze.
Ni bronze.
Yes, kuna gold 25,000, silver 23,000 na bronze 16,000.
Ambao kwenye 16,000 anapata nini na nini?
Kuna baadhi ya content ambazo anazipata, sio full
Na zingine
Azam 2 anapata.
package. Sio full package. Yes, Azam 2 anapata, sinema zetu anapata.
Okay. Okay.
hiyo full package ni hiyo ambayo ameitaja madamu 25,000.
25,000 ambayo unapata international content, unapata nini CNN, unaweza ukapata hapo ukaangalia, na kuna baadhi ya channels za watoto ambazo unaweza ukazipata humo ndani.
Aha.
Kwa hiyo anapata ile full package ambazo ni over 135 channels.
Okay.
No.
Nyingi sana hizo na ni zaidi.
Zaidi.
Kwa kweli tuwapongeze viongozi wa AzamMedia, lakini pia hata wewe madam tukupongeze sana kwa sababu atakuja kwako na kutoa elimu hiyo kwa Watanzania ni kubwa sana. Wengi wao walikuwa hawafahamu hivyo, lakini kwa AzamMax watakuwa wamefahamu jinsi ambavyo zile account unaweza ukazi-add pale na hatimaye jinsi gani ya kuweza kuzitazama. Kwa hiyo kuna mtiririko wake na hiyo ni faida kubwa ambayo wamepata. Kuna punguzo ambalo lilikuwa lina
Yes. Unajua tangia mwaka jana tulikuwa tuna ofa. Ofa ambayo tulisema kwamba Mtanzania yoyote ambaye atalipia subscription ya miezi miwili ana uwezo wa kupata antena na kisimbuzi chake bure.
Kile bure.
Yes.
Okay.
Na ofa hii imeenda takriban mwaka kama sijakosea, au inaelekea mwaka.
Mwaka inaelekea
Mwaka
Yes, na of course Watanzania wengi walitumia fursa hiyo kuweza kujipatia kisimbuzi cha DTT ambacho ni cha antena na kupata hiyo burudani kwa miezi miwili.
ya antena.
Lakini sasa unajua kila chenye mwanzo kuna mwisho.
Yeah, kina mwisho, yes, yeah.
Yes. So tumetangaza kwamba mwisho wa ofa hiyo itakuwa ni tarehe
Yeah.
Disemba.
15 mwezi huu, mwezi wa 9.
Septemba.
By the way, mwezi wa 9 birthday yangu Chidi. Uje na story tena kama mwaka jana. Mimi nakuangalia tu hapa.
Mwezi huu wa 9.
Inshallah mwezi wa 9 eh?
Mwezi huu wa 9 inshallah.
Hali imeisha.
So
Velde unaenda Velde?
Verde Chidi. Mnamsikia jamani?
Nime jibu swali, nimekuuliza swali.
Mamilioni wa Tanzania wanakusikiliza Chidi. Mimi naenda kufanya live Insta live kabisa na
Aha.
Velde unaenda?
kuanika. So, ofa mwisho tarehe 15.
Ndio.
Na tumeona tuwape muda kwa sababu tarehe 15 Septemba 2025.
Tarehe 15 Septemba.
Leo tuko kwenye tarehe 3 Rashid.
Kwa hiyo leo tuko tarehe 3. Kwa hiyo tumebaki na siku 12.
12.
Kwa nini msingeongeza mpaka tarehe 17 hapo ligi wakati ligi inaanza?
Sasa ina maana hiyo tarehe 16 watu wawe tayari ndio maana tumeweka 15 kwa sababu tarehe 16 ndo tunaanza mambo ngao ya jamii, si ndio?
Yani watu watoke huku sasa. Kwa hiyo lazima wafahamishwe namna hiyo, wawe na utayari.
Utayari.
Yes.
Kwa hiyo kama bado hujanunua, jamani, kisimbuzi chako cha antena cha Azam TV, tafadhali sana,
Ambao masharti yake unalipia
miezi miwili
Miezi miwili.
miezi 2.
unapata antena yako na kisimbuzi chako
Ambayo na
bure.
kile cha silver cha silver
56,000 jumla. Yaani ukishalipa 56,000 yako
cha receiver.
50,000
jumla, umelipia, yani kwamba sio umelipia kwamba sisi tunachukua hela alafu unaenda kulipia subscription, hapana. Wewe umelipia burudani ya miezi miwili ambayo hutasumbuliwa na notification au ile message kwamba jamani kisimbuzi chako kimeisha, kalipie.
miwili tena. Ndani ya miezi miwili.
Miezi miwili wewe una enjoy.
Madam rudia hapo. Kwa sababu kuna wakulungwa kutoka Musoma na Mwanza sha kupokea simu za namna kama hiyo.
Yani huyo. Wewe wanasemaje? Anasemaje?
Wanaonekana wamenunua lakini hawajapata hiyo ofa.
Hapana. Pale pale unaponunua unakuwa activated na subscription ya miezi miwili. Baada ya miezi miwili unapaswa kulipia tena kuendelea
Tena
Sasa hawa walikutana hiyo changamoto.
kuenjoy. Una uhakika?
ya kwamba wamelipia afu hawajapata hiyo huduma ya bure ndani ya miezi miwili.
Ni simu nilizopokea. Kwa maana sasa ni kipya, ni kama haiwezekani.
Nina hofu na huyu jamaa, lakini ngoja nitoe hiyo yeye.
Mimi nimesema haiwezekani. Ndio jibu ambalo nilimwambia haiwezekani.
Okay, basi sisi tutalichukua na mimi nitapata taarifa kutoka kwako ili tujue nini kilitokea.
Inshallah.
Lakini tangia mwaka jana mwezi wa 11 mpaka sasa hivi mpaka mwisho tarehe 15, ukilipia subscription ya miezi miwili unapata kisimbuzi na antena bure.
Mpaka tunapoendea katika hizi kisimbuzi na antena bure, Rashid hapo ukilipia miezi hii ambayo hiyo inaisha tarehe 15.
Bure. Miwili. 15
Kisimbuzi cha antena.
antena bure. Kwa hiyo popote pale ulipo, mwambie jirani yako, ndugu yako, jamaa na rafiki wahakikishe kwamba wanaenda kuwahi kupata kisimbuzi chetu cha antena. Ukilipia miezi yako miwili unapata subscription yako ya miezi miwili, una enjoy burudani za Azam TV.
Miwili Azam TV.
Tena quality murwa.
Murwa kabisa, ambayo faida yake humo ndani yake sasa unapata faida ya matukio makubwa ndani ya mwezi Septemba.
Hebu tuende kwenye hayo matukio. Hapa sasa ndio penyewe hapa sasa.
Umeona sasa?
Da!
Matukio makubwa kabisa.
Tumejiandaaje? Kwanza tunaanza na Simba Day.
Hilo Simba Day ambayo Septemba 10.
Tunaanza
Simba Day au Mbeya City?
Mbeya City.
na Mbeya City Day. Tukikoka Mbeya City Day
Nakuja Simba Day.
Simba Day.
tunaenda Simba Day. Tukitoka Simba Day
Yanga Day.
Mwananchi.
Mwananchi.
Hivi ni Yanga Day Mwananchi?
Tukitoka hapo Mwananchi Day.
Mwananchi Day.
Tukitoka Mwananchi Day Coastal Union Festival.
Coastal Union Festival.
Umeona? Sasa wewe sasa ujifanye mjanja. Yaani kwamba uanze kuchungulia dirishani kwa jirani yako.
Ase. Yani mapema.
Yani wewe umekaa sasa unachungulia kwa jirani yako wakati ofa yetu inaisha tarehe 15, unapata kisimbuzi chako miezi miwili, unaanza na burudani ambazo tumezitaja.
Kwa hiyo ina maana akiwahi ndani ya siku 12 hizo ofa zote anazipata vizuri.
Anakunja 4 nyumbani.
Unakula popcorn.
Tena miezi hii miwili.
Miwili. Anakunja 4, anaenjoy nyumbani bila bugdha ya mtu yoyote. Na pia kama haupo nyumbani, basi pakua
Azam Max.
Azam Max yako una download tu, unaweka taarifa zako, basi mambo yanakwenda vizuri.
Azam Max yako. Mambo yanaenda vizuri, wewe unapata burudani, una enjoy, unajua wachezaji gani wamesajiliwa timu gani, ana sifa gani, anacheza namba ngapi, unaona?
Unajua madamu, kuna siku moja nilikuwa nasafiri na Rashid, kulikuwa na mechi ya ligi kuu ya Tanzania NBC. Tuko kwenye gari, kuna mwenzetu mmoja simu yake ilikuwa imezima chaji. Rashid akasema, nyinyi si mnakuwaga wavivu kuchaji, mimi niko na AzamMax hapa bwana. Naangalia mpira.
Wakaanza kunisumbua.
Akaweka sauti ya juu kabisa. Na uzuri wa AzamMax ukiweka ile volume ya juu, yani unaipata vizuri.
Wakaanza kunisumbua.
Kwa hiyo Rashid wala akasema hapana, mimi na enjoy peke yangu hapa AzamMax. Kwa hiyo ikawa kama ni somo kwa wengine.
Kwamba na wao wawe nayo.
Au
Na kuangalia mtu.
Haiwezekani.
Mimi sinatoka familia Osman Bey.
Nakujua, lakini nakujua, siwezi kukubishia. Nakujua.
Naam.
Nakujua.
Kwa hiyo katika matukio makubwa madam, la tarehe 6 Septemba, Mbeya City Day, kwenye AzamMax ukiwa nayo unapakua pale. Lakini kwa jinsi ambavyo mmejiandaa kama viongozi kwenye hili ambalo Watanzania wanapata hapa hapa Azam TV. Mbeya City Day, siku ya wananchi, Simba Day, Coastal Union Festival.
Live bila chenga.
Wewe makini tu. Lakini katika hizi siku 12 basi hiyo ofa ambayo inakwenda kufikia tamati tarehe 15 Basi changamkeni hiyo ofa jamani, ili mweze.
Alafu tuseme sasa, samahani kwa kukukata hapo. Tuseme sasa kwamba uko labda kwenye sehemu labda harusi nini, alafu hutaki kuonekana unaangalia.
Okay.
Hivi unajua kwenye AzamMax tuna redio. Sasa hivi unaweza ukasikiliza redio kwenye, sio tu UFM, redio,
UFM.
Ase, kuna
baadhi ya redio ikiwemo ya kwetu sisi ya humu ndani UFM.
UFM. Kwa sababu UFM kiboko kabisa.
Unaweza ukasikiliza.
Kiboko ya vigogo.
Kumbe kuna radio kabisa.
Jamani. Sasa nikisema kwamba mimi nimekuja kujimwamba fine na kuja na vitu vizuri, sasa mimi nisemeje jamani?
Mbona haijaacha kitu chochote?
Nisemeje mnielewe jamani kwamba tunapaswa kujimwamba fai kama Azam kwamba tumekuja na kitu kizuri, kitu bomba.
Azam Max Rashid haijaacha kitu Azam Max. Ase, tuwapongeze sana.
Yani hapo tunaongelea, tumeanza na kitu bomba, tukaja na ofa bomba, sasa tunaongelea content
We are good. Nimesemaje hapo?
Ambazo zimo humo katika Azam Max.
bomba kabisa zimo.
Rashid ushagundua hii.
Ila mimi ni mpenzi na mtumiaji mkubwa wa AzamMax. Na ndio maana nilivyofanyika mabadiliko nafikiri kwa watu wa mwanzo mwanzo. Kwa mimi na
Mzee wa heka heka.
Na wengi unajua hata ukitembea barabarani katika matamasha makubwa ama katika zile mechi ambazo zinaonyeshwa na Azam Sports 1 HD, mtu anapokuwa barabarani anakuwa hana pressure na mashaka kwamba ngoja niwahi nyumbani. Muda ukifika anawasha simu yake au kwenye simu yake anakwenda tu kwenye AzamMax, anakwenda pale Azam Sports 1 HD, anaangalia mechi za ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kuna mechi za La Liga vile vile tunazionyesha hapa, mechi za Bundesliga unakwenda tu kwenye AzamMax pale, mtu anatazama vizuri, anaenjoy, anatoka hapa anakwenda hapa.
Serie A.
Tusisahau Kombolela.
Kombolela kule ndo hatari.
Kombolela mimi na dadangu kule nampenda sana.
Kule ndo hatari.
Usisahau Kombolela.
Yule anayevaa nani?
Mzee wa security, mama wa security, usisahau Kombolela.
Yule mimi namkubali.
Kwa hiyo yani wewe unaikosa Kombolela, kama umeikosa usiku, marudio sijui na nini, Azam.
Na yenyewe. Marudio
Upo njiani unaenda nyumbani, Azam Max.
Hivi unajua idadi kubwa ya wachezaji wanaangalia Kombolela
Wachezaji wataachaje?
wa mpira wa ligi kuu.
Wataachaje? Kwa sababu wanakuwa na stress kubwa sana pale, ndo wanapopunguza stress sasa.
na stress, yes. Yes, sahihi kabisa.
Unacheka, unajiachia, ukitoka hapo umerelax, maisha yanaendelea.
Wanacheka, wanaenjoy. Kwa hiyo Azam imefanya jambo kubwa sana kuzingatia kila nyanja kwa kweli. Ni jambo kubwa ambalo limefanyika na kama ulivyosema madam, mmejiandaa vizuri, hapana shaka aina yote kwenye haya matukio makubwa ya mwezi Septemba.
Yes, bado moja tujaliongelea.
Ipi?
Bado moja.
Bado moja, heavyweight.
I'm the heavyweight.
One and only, linapatikana Tanzania pekee, NBC Premier League.
NBC Premier League.
September 17.
Coming. Kwenye TV, AzamMax, simu yako, kompyuta yako, near you. NBC Premier League imerudi kibabe kabisa.
Sema imejaa.
Wewe si umeona usajili bwana? Wewe unafikiri itakuwaje?
Ndio.
Hebu kwanza nipeni, yani sasa nimekuja, hebu nipeni dondoo mbili tatu. Ligi yetu itakuwaje? Msimu huu utakuwaje?
Ligi yetu ligi imesheheni kwa sababu nafikiri timu nyingi zimefanya usajili zaidi ya wachezaji 8 mpaka 9. Sio kitu ambacho kinatokea kila msimu. Kwa hiyo unaona kuna maongezeko ya wachezaji wengi kwenye timu tofauti.
Na quality ya wachezaji?
Yeah, of course quality inaongezeka siku hadi siku. Miaka mitatu nyuma timu chache ndizo zilikuwa zinahodhi wachezaji wa kigeni.
Ndio.
Sasa hivi hata timu ambazo hujazifikiria zina wachezaji wa kigeni.
Zina wachezaji wa kigeni
Yaani timu ambayo haina wachezaji wa kigeni zimebaki timu mbili tu.
Ambazo na wenyewe
kwenye ligi kuu.
Ni JKT na Mashujaa.
inawezekana window peke yake.
Na yenyewe ni kutokana na sera za majeshi, kwa sababu zile ni vilabu ambavyo vinazingatia zaidi ustawi wa vijana na talanta ya
Okay.
Ya Tanzania.
Tanzania. Lakini vilabu vingine vyote vilivyobakia vimeongeza quality ya wachezaji kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti. Mimi nimepitia kwenye vilabu vingi ambavyo nimevishuhudia. Kuna sura mpya unazishuhudia. Tulikuwa tunajadili
Ambazo zimekuja na vitu, sio sura tu bwana.
Sana sana.
vitu vipo, si nilikuwa
Vitu
Wamekuja na miujiza.
namwambia yule jana limefungwa goli pale, anatakiwa kufunga Jephte Kitambala. Ameenda kufunga striker wa Dodoma Jiji.
kabisa.
Nikamwambia hii ni quality nyingine
Nice.
Kwenye NBC.
ambayo tunashuhudia.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo tunatarajia makubwa.
Wachezaji wa quality hali ya juu sana ambao wapo kwenye ligi kuu ya NBC. Na ndio maana tukasema hata tukifanya comparison ya timu zote za ligi kuu ya kusema ipi itakwenda kucheza kwenye playoff ni ngumu sana, kwa sababu wote wamejiimarisha na wako vizuri.
Kuna
Usajili umefanyika vizuri sana. Zile changamoto ambazo tulikuwa tumeziona misimu iliyopita hakuna.
Na kitu kizuri, wale askari wenye roho mbaya mwaka jana ambao walikuwa wakiishi kwenye timu zote. Unajua ugumu wa mwaka jana, timu zote zimeanza kujifunza kushinda nyumbani.
Sawa sawa.
Msimu huu Nafikiri hicho kitu kitakuwa ni mara mbili zaidi kutokana na idadi ya watu pia ambao wameongezeka, si ndio?
Ndio.
Msimu huu wameongezeka timu mbili, Mbeya City na Mtibwa.
Mtibwa.
Mtibwa Sugar.
Na bahati nzuri hizi timu zilikuwa zina sifa kubwa sana pia. Mtibwa ndo mabingwa wa karne ya 21.
Sawa sawa.
Mbeya City wanajiita New Generation, Purple Nation.
Kizazi kipya.
Purple Nation.
Kizazi
Purple Nation.
Purple Nation.
kipya.
Bora.
Na
Na wenyewe wana mwaka wao, waisha kushiriki mataifa. Kwa kuna vibe lilipotea. Kwa watu wanatamani kuona vibe lile la Mbeya City linarudi.
Na limerudi.
Kwa hiyo hapo tunaziongelea timu zetu 16.
Na limerudi ya. Yeah.
10.
Tunaongelea timu zetu 16 ambazo zinatengeneza ligi mama NBC Premier League, na tunajiandaa kupata burudani ya
Yes, ya NBC Premier League ya.
Bala.
kutosha kabisa.
Bala.
Na kwa nini tumeliongelea? Ni kwa sababu tu kwamba mtazamaji wetu ajue kwamba content hii au ligi hii inapatikana kupitia Azam TV peke yake.
Azam TV, naam kabisa.
Hakuna sehemu nyingine yote unaweza ukaipata ligi ya NBC
NBC.
Na michezo yote inaonyeshwa live.
Premier League. Yote inaonyeshwa live, tena kwa picha angavu kabisa.
HD
Best production ever.
kabisa.
Africa number uno.
Na mi niseme tu kitu kimoja pamoja na hizo ambazo umekuja nazo madam kwa Watanzania, lakini matukio makubwa ambayo tumewafahamisha hapa AzamMax jinsi ambavyo iko kipekee kabisa, lakini pia ile ofa ni wakumbushe mwisho tarehe 15 ya mwezi huu Septemba.
Number 1.
Ukishalipia unapata free miezi miwili, unaenjoy. Kwa hiyo haya matukio yanakukuta tayari katika ile ofa. Usichelewe, uwahi mapema kabisa uweze kupata ofa hii na hatimaye uweze kuenjoy kupitia Azam TV. Kuna La Liga, kuna Bundesliga, lakini ligi kuu ya NBC na matukio mengine makubwa kabisa ambayo yanakwenda kufanyika ndani ya Azam TV. Labda kuna lingine madamu ambalo tuwaambie watazamaji wetu.
Hapana, la ziada ni kusema tu asante, asanteni kwa kunikaribisha.
Ndio.
Nimefurahi sana muda wangu na nyinyi.
Ndio.
Tukutane tarehe 16 Ngao ya
Ngawe
Vitasa hamna mwezi huu?
Jamii. Vitasa mwezi huu bado tunajipanga.
bado
Okay.
Actually, uwezekano wa kuwa na vitasa mwishoni mwa mwezi, lakini bado tunajipanga.
najipanga.
Of course, meneja wetu wa michezo yuko katika mapishi, anaandaandaa vitu, kwa hiyo tutakapokuwa tayari tutarudi tena hapa kuwapeni taarifa.
Okay. Vitu ya tutawaambia Watanzania. Okay.
Mosnuru na Nkali.
Ila ngao umejua tena.
Sawa.
Ngao ya Jamii tarehe 16, nani ataibuka mshindi?
16, yes.
Hiyo inaitwa, wazungu wanasema the Battle of the Titans.
Unahisi nani anashinda?
Mimi siwezi kuhisi.
The back of
Kuhisi sinaruhusiwa.
The best team wins.
timu bora itashinda.
Timu bora itashinda. Sasa wewe unauliza maswali gani?
Hata marefali pia wana timu unajua.
Kweli? Acha.
Kwani ile seti zinaitwa timu?
Mimi bwana, the best team aliyejipanga vizuri, na sio kujipanga tu kinguvu, kimaarifa, saikolojia, kwa sababu mpaka ushinde
Alijipanga vizuri. Okay.
Basi tubashiri hapo wote watatu.
uwanjani.
Mimi naanza. Uko tayari?
Nakusikiliza. Nakusikiliza.
Mechi sare.
Sare.
Wewe?
Mimi nakwambia Azam TV anashinda kwa sababu yeye anapeleka maudhui live. Azam TV anashinda all the time. Wewe.
Bwana, nikushukuru sana bwana kwa kuja kwako na tunakutakia kila la heri, na nafikiri tutakuwa tuna kusumbua sumbua.
Nashukuru sana.
Hey, madam, kuna lingine jipya hii kama lipo basi tukukaribisha tena viwanjani uje kuwafahamisha Watanzania.
Anytime. Nitakuja na jezi yangu ya Azam TV humu ndani anytime.
Yeah, Azam TV. Ndio.
Ya Azam TV.
Yeah.
Kwa sisi tuna jezi ya Azam TV.
Nayo mimi, wewe una, mimi nayo.
Sawa, naam, tuko naye hapa meneja wa mahusiano na mawasiliano kutoka Azam Media Limited, Madam Tina Koroso, tukizungumza naye kuhusiana na AzamMax na mambo mengine mengi. Bila shaka utakuwa umeenjoy na umemsikiliza kwa makini kabisa, lakini nikukumbushe ofa ni mwisho tarehe 15 ya mwezi huu Septemba. Nenda kalipia upate ofa yako. Mimi ni Ulama Idsalum, alikuwa pia Rashid Khamis. Twende kwenye mapumziko, tutarudi.